Bwana, tumeona mchezo kati ya Simba dhidi ya wapinzani wao Mwadui, ambao ndio Mwadui waliweza kushinda mchezo wa kwanza wa ligi, Simba anapoteza dhidi ya Mwadui, lakini leo marudiano tumeona Simba akitoa adhabu kali ya goli 3-0. Bwana, tuko na mdau hapa wa Simba. Bwana, mambo vipi mkali?
Mambo fresh, naitwa Saidi mzee wa Simba, popote Simba nipo. Simba ni yangu, nimezaliwa nayo tokea utotoni. Lakini kikubwa zaidi, hii ni adhabu ilikuwa Masau Bwire hii, lakini imeenda kupitia kwa Mwadui. Lakini Mwadui tunajua tulienda kwake akatufanyia ndio mambo, lakini ndio mchezo. Kikubwa kwao walifanya mambo ya ajabu, lakini sisi kama Simba ni wapambanaji. Lakini Mwadui kwetu, Mwadui kisasi hichi cha leo na hichi sio kipigo, tayari ubingwa tunao, na ndio maana tunasisitiza kila siku ubingwa hautatoka kwetu ndani ya Simba.
Bwana, Manara jana amezungumza kwamba matokeo ya leo hakuna jinsi, ni kushinda tu, na Simba imepata matokeo goli 3-0. Tumeona mechi iliyopita mmesuluhu bila bila, mnakwenda mkoani Mbeya, mnacheza mechi mbili mfululizo kabla mjakwenda kwa Gambina. Nini ambacho unakiona wewe kwenye mchezo wa ugenini?
Sio ugenini. Ugenini sasa hivi hatuna changamoto yoyote. Tayari tumekuambia juzi kwenye mechi ya Masau Bwire tulikuwa kwenye mazoezi. Tulikuwa kwenye mazoezi. Yaani tumetoka tukaingia ndani ya mazoezi. Ndio maana Masau Bwire tukampa apige kelele suluhu moja tu, lakini akanyanyua midomo yote kusema anataka turudie kwa muda ule ule. Lakini kwa muda ule angetaka angeumia yeye, kwa sababu hii Simba inatisha. Na Simba unapoiona ni damu inatisha. Na hamna mwenye uwezo wa kusogeza ubingwa. Ukiwauliza mashabiki wote waliokaa nyuma wanaaminisha Simba.
Bwana, kweli
Simba bingwa, Simba bingwa. Tunachoaminisha ndani ya Simba, asije mtu akabwabwaja mdomo kama Masau Bwire tulimpa hewa. Yaani pale tulikuja kwenye mazoezi kwa sababu tumetoka tumecheza mechi mbili. Mechi mbili tumekuja kumalizia tatu mazoezi ya Masau Bwire, tukafunga kazi. Sasa huyu ndio tumekuja kupasha, tunawaambia na huo uwanja wao ambao nyasi ni chache, tutawapasha moto.
Kwa hiyo maana yake mashabiki wa Simba wategemee makubwa kutoka kwa Simba, si ndio?
Sio mashabiki wategemee, wanachama na mashabiki wote wavalishe nafsi zao, aiokee ubingwa. Hamna mtetezi mwenye uwezo wa kukinga. Au nyewe mnasemaje?
Hakuna, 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 hakuna.
Nini? Zaidi mambo yote yako shwari.
Bwana, tumeona majirani zenu wametepeta juzi, wametoka sare moja kwa moja. Na hii wao walionekana ndio watu ambao labda wanataka kushindana na nyinyi.
Hapo ndo ulikonichoma zaidi. Kwa huyu unamzungumzia jirani.
Jirani si nani?
Jirani sisi tunamsema ni chumba kidogo, chumba kikubwa Simba.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini kwa taratibu, unamaanisha nini?
Ina maana naimaanisha wewe unachokijenga jirani anajulikana, na kesho lazima wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba waje uwanjani watizame raha. Ili watizame raha. Lazima watizame raha kwa sababu kinachokuja kutokea hatuwezi tukakubali wao wavuke chumba hichi. Chumba hichi kilichokuwepo ni chumba kidogo. Kwa hiyo wao wabaki humo humo kwenye kidogo, wasije wakaingia kwa wakubwa. Kwa hiyo Azam tunachoombea ni heri, sio majirani zetu hawatuhusu, lakini sisi lazima tuwaunge mkono kwa mechi ya kesho.
Bwana, mwisho kabisa mashabiki wa Simba unawaambia nini? Mashabiki wa Simba sasa
wa Simba mimi ninachowahisi wawe na mshikamano, wawe na mmoja, utengano ni udhaifu. Siku zote ukiwa kama mwanachama wa Simba au shabiki wa Simba, wewe njoo uwanjani, pambana na timu yako. Sisi tunapambana nayo mikoa ya aina tofauti, nchi za nje, East Africa zote tunaenda. Kwani tunaipenda Simba yetu. Kufa uzikwe ndani ya Simba. Kama mimi na siku nazikwa na wana Simba wapi wanayojua huko mbele ni Mungu. Lakini kesho jamani, msikose. Azamu ni wafu, lazima kesho wapambane, washinde, wamzike mtu.